Kumbe ni utando, sikujua unanasa, yani kama ulimbo. Kumbe ni utando, tando umenikamata. Mchana ni kweupe, miba nimeikanyaga. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kukosa. Utando, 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 umenikamata, umenikamata. Utando, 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 umenikamata.
Bana vipi?
Ah, safi tu. Nimekuuliza swali afu hujanijibu.
Pokea simu.
Anapiga simu. Halo? Safi tu, tunashukuru Mungu, hatujambo. Ah, kwema tu, kwema kwema kabisa. Yaani yes, ninavyomuona mgonjwa mwenyewe naona kabisa ana matumaini. Yaani huwezi amini mume wangu akiendelea katika hali hii, yaani hizi siku mbili tatu nitarudi nyumbani. Yes, kwa kweli, kwa kweli. Eh? Uongee na mgonjwa? Ah, mume wangu hapa nikimtazama namuona kabisa amelala. Afu kutokana na hali yake si unajua amepatwa na usingizi, afu mtu mwenyewe si unajua anatumia dozi. Okay, utaongea naye hata baadaye, usijali, haina shida. Sawa mume wangu. Kwa kweli, kwa kweli anatakiwa atulie, ndio. Sawa. Haya, baadaye.
Achana naye, tule maisha bwana.
Nilikuwa na pressure.
Pole sana.
Wasiwasi umenijaa mwenzio.
Kwa nini tena?
Nilisi upo nje.
Hii katuni nimedownload kwa ajili ya mtoto wangu.
Na ni nzuri.
Ameipenda mwenyewe.
Kaipenda sana, yani inatulia sasa hivi.
Kuanzia asubuhi naona tuna earphone zake kashaweka, yuko busy.
Yaani yeye na hii simu.
Kweli maisha yanabadilika mke wangu. Hivi unakumbuka yale maisha tulikuwa tunaishi kule?
Yaani nakwambia Mungu yuko upande wetu. Kwenye hili. Unakumbuka ile mafuriko?
Ah, usinikumbushe. Na unakumbuka yule mama alivyokuwa na roho mbaya kule tulikokuwa tumepanga mwanzo?
Mimi nahisi wewe hujaona na roho mbaya. Alichonikera mimi ni kile kipindi tuna shida afu yeye anaingiza mapenzi humo ndani, nilimchukia.
Unaona? Yaani anaona shida ya mtu ndio kitu cha kuweza kuingia pale kwa ajili ya kuweka matatizo. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa mke mwenye akili na busara kama wewe. Wewe ulikuwa unanipa moyo sana. Yaani mimi nilikuwa nakata tamaa kabisa yani.
Nakwambia hata mimi mwenyewe nashukuru sana kwa wewe kuwa mvumilivu kwa sababu umenipa kazi rahisi.
Cheki alivyotulia. Eh? Mtoto kijana wangu yani kiukweli yani nafurahi sana. Akiwa hivi sasa hivi anachezea mafoni masimu makubwa makubwa. Hivi unakumbuka kile kisimu chako cha zamani kile kilikuwa kimefungwa la babendi utafikiri kimepata ajali za ndege.
Alafu sasa ulikuwa huoni hata aibu kutoka nayo.
Nione aibu ya nini? Maisha yanatushape tuishi yale maisha. Ha?
Jamani Mungu huyu, ah?
Mhm.
Mama, nasikia njaa kama yote.
Mwanangu sasa hivi ni kula.
Njaa kama yote mwanangu. Sasa hivi utakula chochote unachokitaka. Kwa sababu baba yako nina uwezo. Sio kama zamani jinsi tulivyokuwa tunaishi. Kwamba utakula kesho, kesho. Sasa hivi ni sasa hivi ukisikia njaa kama yote unakula chakula kama chote. Unaona mtoto?
Umesikia? Sasa hivi kula kumwaga.
Sawa, nakupenda sana binti yangu na mtoto wangu.
Kweli sasa hivi aende shule nzuri.
Shule yaani shule ambayo tutampeleka mtoto huyu na alivyo kichwa, nakwambia atasumbua sana shule.
Ah, dalali Mwagito, niambie rafiki yangu.
Nipo rafiki yangu. Afu mbona mapema sasa wewe mshikaji wangu?
Ah, si unajua tena sisi wa mama, leo siku ya vikoba leo. Nimefunga nakwambia ninakimbia mbio mbio nashikia dela hivi. Natamani hata kujikwaa. Wananisubiri huko. Wasije wakajazia watu pale nyumbani.
Bora kuwahi rafiki yangu. Hivi uliniambia unaishi mazingira gani?
Mimi sina kapo mtaa wa Chama.
Ah, Chama.
Eh.
Kuna mdogo wangu anaishi maeneo hayo. Huo huo mtaa.
Wa Chama mimi ni mwenyeji kweli kweli.
Mdogo Chama.
Anaitwa nani?
Amina.
Yukoje?
Ni mfupi fulani hivi afu na videdede fulani.
Ana mimba?
Yes.
Mdogo wako kabisa?
Kabisa. Yaani yule ndo nimemwachia ziwa mimi.
Hebu njoo kwanza.
Mbona nitisha wewe?
Hivi ndoa ya yule binti, yule mwanamume mlimchagulia au alimpenda mwenyewe?
Subiri kwanza. Hapo hapo. Yaani katika makenge na wapuuzi nisiotaka kuwasikia, basi ni yule mpuuzi. Yaani namchukia. Hebu niambie.
Yaani Mwagito ni anapigwa yule binti. Anapigwa, mimi mwanamke mwenzie najisikia vibaya. Yaani natamani yule mwanaume sijui hata nimfanye kitu gani.
Eh?
Mpaka ikafikia stage nikajiuliza, sijui niende pale kwa shangazi yake nikamwambie, lakini naonekana kama nitaonekana kama sungura tope, nikaona ninyamaze. Ndio utafikiri vile alitia mkono kizani baada ya kutoka na mume katoka na zimwe, tena linamla linataka kummaliza. Yaani anambutua. Walai anampiga, tena utasema sio anapiga mbwa hata akadokwa nyama. Ile sio ndoa. Ule ni mtihani. Ila kama uamini nenda kamuulize, ila usinitaje.
Usijali. Hamna tatizo. Sawa. Usiwaze na wala usijali.
Haya. Ila usinitaje.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Niambie.
Ah, mimi nimemisi miogo tu. Na sio kuchemsha. Ya kuchoma.
Una vituko wewe. Miogo sasa hivi haivi mwanangu, mvua miogo imeotea.
Mama, natamani miogo ya kuchoma bwana.
Basi nitakuangalizia mwanangu eh. Anakaje kangu kafurahi.
Hapo sio muongea neno sasa. Hapo sawa.
Nitaenda kuangalizia usijali eh. Haya, mnaendeleaje huko na mwenzio?
Mama, hata sijui nikwambieje. Yapo tu.
Niambie mwanangu. Mimi ndo mama yako. Usiponiambia mimi unaenda kumwambia nani?
Mama, ni kweli. Ila mimi mamangu ananipiga na muda mwingine hata chakula aachi ndani. Na si mara moja.
Yaani na hali hiyo bado anakupiga?
Ndio.
Anakupiga wapi na hilo tumbo jamani huyu mtoto? Hili kwa kweli mwanangu sitolifumbia macho. Lazima nitasema naye. Na lazima nielewe. Kwa nini anakuwa hivyo mtoto? Anakuwa kama kalazimishwa kukuoa jamani. Usijali binti yangu.
Yaani hili lazima nitakaa chini niongee naye na hatanielewa. Iwe isiwe lazima nielewe.
Shukuru mama.
Ila vumilia mama. Niko bega na bega kwa wewe, sawa? Unapoambia mwanamke ni jasiri, ni jasiri kweli. Anabeba mengi mwanamke, inabidi avumilie. Kwa hiyo nakuomba uvumilie mwanangu.
Mama.
Kila unayemwona yupo kwenye ndoa anavumilia. Naye pia naomba uvumilie. Sawa? Ili uitwe mwanamke kamili, inabidi uvumilie. Sawa mama?
Lakini mama kwangu naona amezidi.
Inahitaji uvumilivu. Kila mwanamke unayemwona yupo kwenye ndoa anavumilia. Mwanamke ni shujaa, anabeba mengi. Kwa hiyo inabidi uvumilie mama, eh?
Nashukuru mama.
Usijali, mimi ndo mfariji wako. Asipokufariji nani atakufariji? Hmm? Da. Basi acha nikakutengenezea miogo yako mwanangu. Maana kwa kweli furaha utaipata kwangu. Na mimi nahitaji nipate mjukuu. Si unajua mjukuu ni jambo la heri eh? Ngoja nikakutengenezea miogo yako mwanangu.
Habari za saizi hapa jamaa?
Salama, mambo.
Salama.
Kwema?
Kwema, mambo.
Aisee, poa, naona mpo.
Tupo pole.
Asante sana, nashukuru.
Simu yangu internet imepaa.
Ah, okay. Kwa hiyo inafanya kazi vizuri saizi.
Eh.
Da, aisee, basi hongera.
Asante.
Maana nilitaka kupata wasiwasi, sikutegemea kwamba inaweza ikafanya kazi kama inavyofanya kazi saizi. Sababu nilikuwa nafanya experiment tu.
Iko vizuri kabisa.
Okay. Sawa sawa. Haya basi, sababu mimi nachoka. Napumzike ndani kidogo.
Karibu.
Sawa.
Yaani internet ndo kila kitu. Internet ikisumbua hata simu unakuwa uipendi. Ah, tena nimekumbuka. Ngoja nichukue vocha hapo nje mara moja eh.
Sawa.
Ui. Ndo nini sasa hivyo? Yaani unakuja pale mnaanza unakuwa unaongea maneno mengi afu mnachekeana chekeana. Yaani mwenyewe unajiona sawa tu yani. Mazoea yameanza lini? Mazoea ya kijinga jinga kama hayo, sijui masuala ya internet, sijui nini nini. Kwani kulikuwa kuna ulazima gani wewe kumtengenezea internet? Amekosekana mtu kabisa wa kumtengenezea internet mpaka ukamtengenezea wewe? Na yeye mwenyewe anajichekesha chekesha na basi na wewe yani afu ndo sitaki kabisa habari hizo, yani sitaki kusikia kwanza umeniuzi, umeniuzi, umenikwaza. Hata kama kulikuwa kuna sababu gani, ungemwambia siwezi. Kwani lazima mtu ndio iwe mwanzo wako na mwisho wako? Yani sitaki nione mazoea naye. Za saizi salama, tena za saizi yenyewe sio mara mbili mbili. Za saizi salama. Sio za sijui nini, basi nishukuru sijui mambo hayo yote ya kazi gani sasa? Ah. Samahani kitu gani bwana, mimi umeniuzi. Hata kama ndio nishasema sitaki mazoea naye. Ukimkuta za saizi pita zako. Haya. Poa. Lazima niumie, eh? Ah, poa. Haya, baadaye. Poa.
Yaani vocha zinasumbua. Akifunga mangi tu duka, basi ujue vocha mpaka uende huko juu.
Lakini umepata?
Hamna.
Pole.
Asante. Yani hapa nilikuwa nataka nimcheki baba yako. Oh, yaani ndio kwanza kusugua hizi ndoo manake zinasaulikaga.
Niambie.
Poa, shikao kaka.
Marhaba. Za hapa.
Salama.
Muda mrefu sana sijafika hapa. Nikasema leo bwana ngoja bua kutoka niende kwa mdogo wangu kidogo.
Asante kaka, nashukuru kwa kunikumbuka kwanza. Nipo mimi, ninasukuma tuna mzigo wangu hapa.
Na huyu mwenzio yuko wapi?
Katoka kaenda kwenye mizunguko yake huko, angalau tupate cha mchana na cha usiku.
Vizuri. Na wapangaji wapo lakini wengine.
Wapo.
Kimya sana mdogo wangu. Yaani umenisusa mpaka kaka nikamua sasa ngoja nifike. Sababu hata watu wasiliani, hata kuja kule geto hauji. Nikasema basi ngoja mimi kwa kuwa kama kaka ngoja niende kwa mdogo wangu.
Kaka useme hivyo, si unaona hali yangu yenyewe hii. Nitamkaje hapa, yani nitaanzaje kutembea? Mwenyewe nasikia mvivu mvivu tu.
Ila nashukuru kama nimekuta mzima.
Nashukuru kaka.
Na kuna tatizo lolote?
Hamna.
Ama.
Hamna.
Kweli?
Kwani vile kaka, hamna tatizo. Kwa nini? Mbona unauliza hivyo?
Hapana, lazima niulize kwa sababu unajua wewe mdogo wangu na haki ya kuuliza. Hata wewe pia kama mimi una haki kuniuliza kakangu, hey, vipi? Kwani kuna ubaya jamani? Sasa matatizo yako hayajue nani? Zaidi ya mume wako na mimi kama kakako najua na kuuliza vitu fulani lazima nikuulize.
Kaka, mbona mimi sina tatizo lolote? Kama ni mimi na mume wangu ananipenda, ananijali. Ndio, na hali yangu yenyewe hii ananijali kweli. Sina tatizo lolote. Na lingekuwepo kaka, nisingekuficha, ningekwambia. Ila mimi sina tatizo na mume wangu.
Ndio sawa, kama uko sawa mimi nashukuru, lakini kuwa tu makini. Yaani kuwa makini. Na kama kuna kitu chochote labda mimi kaka yako sio kunificha. Sawa. Na kama kuna swala ambalo linatatiza uniambie tu mimi kaka yako, kuwa free. Kwa sababu mimi ndo wa kiume, sisi ndo wa kiume. Kuna mimi, kuna kakako, yako, nadhani unafahamu. Sisi ndo kutuambia matatizo yako. Sisi najua tunakusaidia vipi, lakini sio unakuwa una tatizo, unakaa tatizo linakuumiza, unakuwa na kidonda unaugulia ndani ya moyo, unashindwa kutoa ukweli. Shauri yako.
Hamna kaka bwana, mimi si mbona tunaishi vizuri, tuna furaha, tuna amani, mume wangu ananipenda. Sina tatizo lolote.
Basi sawa, kama wewe mwenyewe unasema hivyo mume wako anakupenda anakujali, mimi nitaongea nini kingine? Zaidi zaidi tu nitaonekana mimi na chuka chuka fulani. Ila kama uko sawa basi sawa. Na vipi vikuku sasa hivi? Kitikio mvua vipi kweli huko vikuku?
Vyote vimekufa na kideri.
Mmeandaa nini ndani sasa?
Hamna bwana, mimi leo sijajisikia tu kupika. Nachoka choka tu.
Kweli? Hiyo roho mbaya kwa sababu kakako nimekuja hata kusema kaka kuna maji, hata maji tu.
Sasa maji hapa nje. Twende ndani ukanywe maji.
Usijali wala. Usijali. Leo nafikiri sio mkaaji sana. Sasa nikuja nikucheki. Hapa nataka nigeuke kwa sababu nataka unajua nataka niingie sokoni. Kazi zetu za udalali hizi zinatutesa kweli yani.
Hai, kakaangu, sasa nikwambie nini tena? Nashukuru kwa kuja kunisalimia, mimi mdogo wako nipo.
Sasa sema sio ndio kwa sababu buko nikuachie kwa nini?
Alhamdulillah.
Hiyo utakunywa hata soda au sio?
Asante kaka. Asante sana.
Hamna shida. Bado mambo hajakaa sawa.
Nashukuru kakaangu.
Usijali. Ila haya mazingira uliokaa sio mazuri. Hapa barabarani watu wanapita pita, hebu nenda ndani au nenda kule mbele.
Nitaondoka kaka, nimekaa tu hapa nipunge punge upepo, si unajua tena.
Basi hamna shida. Ngoja nikuache. Ingia kwa nimehangaika kidogo.
Lakini mimi sikusindikizi.
Usijali, hali yako.
Haya bwana. Msalimie shangazi kama utaenda huko.
Hamna shida.
Kaka nimepata mtu leo. Nashukuru.
Naona umekaa standby kama vile unataka kuondoka.
Hapana, nilikuwa na nani nawaza kuna kitu nilikuwa nakifikiria hapo. Ndio maana nilikuwa unaona nikaa kama nataka kuondoka, lakini bana, mimi nachotaka kukwambia, nataka haya mapenzi yangu na wewe yawe ya siri, usimweleze mtu yoyote, hata kama una shoga yako unayemwamini kiasi gani. Mambo yangu mimi na wewe usimweleze kabisa, yaani ufunge kwenye roho yako, sawa? Yaani usiropoke hata kumweleza mtu hata kwa kiasi gani, usimwamini mtu.
Ni kweli.
Ukisema umemwamini mtu, mapenzi umeharibu.
Mimi mwenyewe sinajitambua. Sasa kama wewe ni mume wa mtu na mimi si mke wa mtu, sasa nawezaje kutangaza kwa mtu?
Ah, mnakaa nyinyi mashoga mnazungumza, ah, shoga, mimi yule baba unavyomuona yule mwenye kitambi, yule ndo wangu yule. Sasa tena ndo maneno yanaanza.
Hamna bwana.
Mwisho anamfikia mzee. Na kutea balaa.
Hamna bwana. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Ndio anavyoanzaga hivyo. Kwa hiyo nafikiri umenielewa.
Hilo yani hilo limepita.
Sawa, basi uwe na usiri. Najua nyinyi vijana sasa huwa hamnaga usiri. Natakiwa uwe na usiri. Ukishakuwa na usiri mambo yanaenda vizuri tu. Tutakaa miaka na miaka hamna mtu anayejua. Wow. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Basi uwe ufanye hivyo.
Sawa, ila mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Niambie kitu gani unataka kusema baby? Wow. Sema.
Mimi
Sema, usiogope, sema. Haya sema nikusikilize.
nilikuwa na shida na hela
Ndio. Kiasi gani una shida nayo?
kama 100,000 hivi, maana kuna kitu nilikuwa nataka kukifanya, kwa hiyo siwezi kutimiza malengo yangu mpaka nipate hiyo 100,000.
Sasa hilo halina shida, lakini yule mumeo hajalipa sasa, karibuni huu mwezi wa 6 hajalipa kodi. Sasa yule akinipa hela mimi, na mimi ndo nachukua ile hela na kukupa wewe. Sasa yule bwana ana mwezi wa 6 hapa hajalipa kodi.
Miezi 6 hajalipa kodi.
Hajalipa kodi. Na mimi sitaki kumdai.
Mungu wangu.
Kumbe ni utando, sikujua una nasa, yani kama ulimbo. Kumbe ni utando, tando umenikamata. Mchana ni kweupe, miba nimeikanyaga. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kukosa. Utando, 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 umenikamata, umenikamata. Utando, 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 umenikamata.